Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na mfululizo wetu huu, playlist hii ya kujifunza jinsi gani ya kuweza kuconnect HTML form yetu na database, kuona jinsi gani data ambazo zitakuwa zinaingizwa katika web page zetu zinaweza basi kufika katika database, kuhifadhiwa na kufanya nazo kazi kwa kupitia language ya PHP. Video iliyopita tulijifunza mengi, tuliweza kutengeneza form kwa mara ya kwanza na kuweza kuitumia fomu hiyo basi kusubmit data na data hizo zikaletwa moja kwa moja katika faili nyingine ambayo tulitengeneza kwenye video iliyopita, ambayo kazi yake kubwa ni kureceive, kupokea hizo data zinazotoka katika form. Lakini kwa vile tulikuwa bado hatujatengeneza database, hatujafanya connection ya database yetu, so imetubidi tuweze kufikia hapo katika hiyo faili ambayo inakuwa inapokea tu hizo data kutoka katika HTML form ambayo tuliweza kuitengeneza. So hii ndio faili tuliyoitengeneza katika video iliyopita, na natumai kama umefika video hii tayari umeshatazama video zilizopita. So fomu yetu kwa sasa inaonekana hivi, na hii ni baada tu ya mimi kuweza kuweka simple CSS code, kuweka style. Kama umeangalia video iliyopita, fomu yetu ilikuwa inaonekana ya kawaida tu, lakini sasa hivi nimeweza kuweka hizi style hapa na tayari ina muonekano mzuri na tayari kuendelea kujifunza. So kitu cha mwanzo video hii ya leo ambacho tutakwenda kukifanya ni kuweza kutengeneza database. Database hiyo itakusanya table, table hiyo itakuwa na column ambazo zitakuja kuhifadhi hizo data ambazo zitatoka katika hii fomu yetu hapa, na kuona jinsi gani ambavyo tuna uwezo basi wa kuweza kucheza na hizo data ambazo zinapatikana katika web page zetu. User atakuwa anaingiza na kufanya nazo kazi, kuzihifadhi katika database hiyo ambayo tutaitengeneza. So jinsi ya kuweza kufika katika database nilifahamisha toka huko mwanzoni, nilikuwa naongelea katika video zilizopita, ni kuweza kuja katika browser yako. Kwa vile XAMPP tayari ina run, Apache, MySQL zina run vizuri, utakuja katika browser yako utaandika localhost/phpMyAdmin/, moja kwa moja itafunguka kama hivi ya kwangu inavyoonekana. Lakini pia nilifahamisha jinsi ya kutumia njia hii. Utakuja katika control panel yako, then utakuja katika MySQL, utaklik hapa katika admin na moja kwa moja itafungukia katika browser yako ikiwa inaonekana kama hivi ya kwangu. So tutakwenda kutumia hii PHP MyAdmin kuweza kutengeneza database yetu haraka haraka na kutengeneza simple table na column ambazo zitakwenda basi kuchukua hizo data kutoka katika fomu yetu ile ambayo tulitengeneza video iliyopita hii hapa. So tuache kuongea sana, wacha tutengeneze table yetu, I mean database kwa mara ya kwanza. Utakapofunguka hapa katika PHP MyAdmin, utaklik hapa katika sehemu iliyoandikwa database, then itafunguka, utaona database ambazo zipo kwa sasa kwenye hiyo XAMPP yako, MySQL server yako. Mimi kwa sasa nipo na database hizi ambazo nahitaji kutengeneza database nyingine ya kuweza kuitumia. So utakuja hapa create database, kuna sehemu ya kuandika name, database name, database yetu acha tuiite my_database. Okay? Then baada ya hapo, kumbuka hapa tumeweka my underscore, tukuacha space, tukaandika database, kisha tuta click create. Database created kama hivi, itakuja sehemu inayofuata. Just tumetengeneza database tu ambayo inaitwa my_database, utaiona hapa pembeni, na tayari inatuhitaji tuweze kuandika tuna table ngapi katika hii database yetu. So mimi nitaanza na table ya kwanza, nitaiita table yetu hii, wache tuiite contacts. Then itakuwa na column ngapi? Itakuwa na column takriban 5. So hapa nitaondoa 4, nitaweka 5, nita click create. Itatengeneza basi table ambayo ina column 5 kama hivi, na tayari itaniwekea space ya kuweka hizo column 5 zangu. Kwa hiyo nitaanza na column ya kwanza ambayo ni ID, ambayo hii itakuwa ni integer. Vile vile hii ID itakuwa ndio primary key yetu. So tutakuja katika hii sehemu ya index, tuta click hapa, then tuta click primary. Baada ya hapo tuta click OK. Kisha itakuwa ni auto increment, hatuhitaji kujaza kule kutoka katika form, moja kwa moja itakuwa increment, itajiongeza wenyewe, itajipa ID. Kila ujumbe utakaokuwa unakuja kutoka kwa wale user utapewa ID yake ambayo itatofautiana na ID iliyopita. So tayari tutatiki hapa. Then baada ya hapo tutakuwa tumemaliza kwa hii column ya kwanza. Column ya pili itakuwa ni name, ambayo name itakuja kuhifadhi just jina la huyo atakayetuma huo ujumbe. Kwa hiyo hapa wacha tuchague varchar, Then size length wacha tuweke 100, inatosha kwa kuweza kubeba jina. Kisha baada ya hapo wacha tuweze kuweka ya nadhani itakuwa inatosha hapo. Simple tu, wewe mwenyewe database ambayo upo nayo unajua jinsi gani ya kuset ili basi data zako zije zikiwa vizuri na zihifadhiwe zikiwa vizuri na salama. Mimi nitakwenda tu haraka haraka bila kuweza kuzingatia hivi vitu vingine vya umuhimu. Kwa hiyo hapa kuna column nyingine ambayo ni ya email, nayo pia hii tutachagua varchar, tutaipa 100. Kisha baada ya hapo kuna nyingine hapa ambayo ni ya message, nayo tutachagua hapa, let's say hii iwe text kwa sababu inaweza kana ikawa na maandishi mengi sana kulingana na huyo user ambaye ataweka huo ujumbe wake. Lakini baada ya hapo inayofuata ni kuweza kuweka column ya created at, kwa sababu nahitaji pia kuweza kupata ule muda ambao ujumbe huo umetumwa, ambao hii automatic itaweza kujiset, hataweza kuingiza yeye user mwenyewe akisubmit tu hiyo form, ujumbe wake akisubmit, basi moja kwa moja itachukuliwa ule muda ambao imekuwa submitted. So hapa katika type wacha tuweze kuweka time stamp, iko wapi? Tashuka chini hapa, time time time, okay, time stamp, time time time. Wacha niweze kujaribu kuandika t, okay, timestamp hii hapa ya. Then tutakuwa tumemaliza kutengeneza simple table ambayo ina column hizi tano. Lakini pia hapa katika hii column ya mwisho wacha tuweze kuweka default iwe current timestamp. So by default inakuwa inachukua ule muda ambao imeletwa katika hii database yetu hapa, ndio ambao itahifadhi muda huo. Baada ya hapo utakuja huku chini utaklik hapa katika save. Simple database tumeweza kutengeneza kama hivi ambavyo unaona tayari database yetu hii hapa, column yetu, I mean table yetu hii hapa na column zetu hizi hapa tayari hazina data yoyote kwa sasa. Kwa hiyo database yetu hii hapa, tupo na column na table moja ambayo ina column hizi hapa, ID, name, email, message, created at, lakini sasa hivi hakuna data yoyote. So baada ya kuweza kutengeneza database, kinachofuata ni kuweza basi kutengeneza connection. So connection tunatengeneza, tuje katika editor yetu, tuje tutengeneze faili hapa la connection ambayo tutalitumia katika project yetu nzima. So tuite hapa db underscore, okay sorry, db underscore connect dot php, click enter. So faili yetu hii tutaweka sasa kodi zetu za PHP, na kikubwa ambacho tunaenda kufanya kwenye faili hii kwa ajili ya kuconnect basi database yetu. So tufungue basi PHP kwa ajili ya kuandika sasa. Kwa kuna vitu vya umuhimu sana hapa ambavyo unatakiwa uweze kuweka. Mfano kimoja hapo ni kuweza basi kuweka server name, lakini vile vile username, password na database name yetu ambayo tumetoka kuitengeneza muda so mrefu. So twende moja kwa moja. Faili hii kikubwa nilichofanya ni kuweza kusimamia ile connection ya moja kwa moja na database. Kwa tu declare kwanza variable yetu tuiite server name ambayo tuipe sawasawa na localhost, then tuweke variable nyingine ambayo itakuwa ni username. Hivi ni vitu ambavyo unahitajika kuweza kuviseti mapema ili kuweza kuvitumia basi kuconnect database yako. So root tunatengeneza variable, tuna assign value ambayo inatakiwa ishikilie hiyo variable ili tutakapokuja kuitumia hiyo variable tayari moja kwa moja kipo kitu ambacho kimebebwa na hiyo variable. So password sawa sawa just empty string, password hatutoweka, lakini unaweza kuweka password vile vile. Then let's say db name. Hiyo password ni password ambayo unakuwa unatumia kule katika database yako. Kwa hiyo pengine upo na password lakini sisi hatupo nayo, so my underscore database. Usisahau kufunga kwa semicolon mwishoni huku. So hii ni server name, server ya XAMPP localhost, lakini hii katika username ni default MySQL user ambao ni root ndio default, lakini password tumeweka default password ambayo inakuwa ni blank siku zote, lakini db name my underscore database ni database ambayo tumeitengeneza muda so mrefu hapa kama tulivyoona na kutengeneza table hii ya contact na kuweka column zetu. So baada ya kuweza kufanya hiki, kinachofuata sasa ni kutengeneza hiyo connection. Tutaanza na dollar sign, tutatengeneza hapa connect sawa sawa na new MySQL, okay, Kuna njia tofauti za kufanya connection, lakini sisi tutatumia hii MySQL, then dollar sign, tutapitisha hizi variable zetu. Sasa tutaanza na hii server name, tutaiingiza hapa katika hii MySQL, then tutatenganisha na koma, itafata username tutaiweka hapa, kisha koma itafata password. Tunafanya connection sasa, then itafata jina la database yetu. Kwa tutaweka koma, tutaweka variable yetu hii hapa. Ni sawa na kuzipitisha hizi, lakini sisi tumezitengenezea variable na ndio njia nzuri kuweza kufanya. Kwa hiyo utaweka kama hivi mimi, then semicolon, tutakuwa tayari tumeweka kama unavyoona moja kwa moja. VS Code editor yangu imeweza kudetect hii, inatuambia host name, server name ambao ni local host, username, password kama unavyoona password, database name hapa ambao ni my_database. Baada ya hapo, acha tuweze kucheki connection vipi tumeweza kufikia database yetu. So if then dollar sign, tuweke variable hii ya connection ambayo ni sawa na kitu hichi, ama tunasema object yetu. So con, sote tunafahamu PHP language. So just nitaweza kushuka tu hapa, lakini nitakuelezea nitakapomaliza hapo muda sio mrefu. Then hii if statement yetu endapo itakuwa ni kweli, basi tuweke die. Kama connection imeshindwa kufikiwa, manake itaingia humu ndani na itaonesha huu ujumbe wa kuweza kustop execution. So double quotation connection connect underscore error, then imeisha hiyo. Tuje katika nje ya if statement yetu hapa, tunachokwenda kukifanya sasa is set charset for proper character support. Kwa hiyo kama haukutoka ujumbe huo hapo kwenye if, itakuwa basi connection yetu iko fresh, hakuna shida yoyote. So set underscore simple, tutakuwa tumemaliza kwa basic kuweza kuconnect database yetu. So acha niweze kuelezea kidogo uweze kupata idea kile ambacho tumekifanya katika faili hii ya db_connect.php. Hii connect, hii con ambayo tumeiweka hapa $con ambayo ni new MySQL, inajaribu kuweza kuunganisha PHP na database. Huu mstari huu unajaribu kuweza kuunganisha PHP na database yetu, lakini hii if hapa inathibitisha kama connection imefaulu ama kuna shida yoyote. Kwa hiyo ikicheki kama katika hii if statement italeta jibu la true, manake itatoa ujumbe huu hapa connection fail, manake hapo connection yetu haikufanikiwa. Lakini kama haitoingia katika if, basi moja kwa moja connection yetu ipo sawa. So tumeweka huku chini hii con yetu inahakikisha herufi za language mbalimbali ama emoji hazitoweza kuharibiwa. Tumeweka mstari huu, sio lazima kuweka, lakini ni muhimu. So baada ya hapo, wacha sasa turudi tena kwenye ile faili yetu tuliyoitengeneza katika video iliyopita tulioiita submit.php, ambayo inachukua data moja kwa moja kutoka kwenye fomu yetu ambayo tumeitengeneza na kuzileta hapa, na hapa tayari tuliweza kuzidisplay kule mwanzoni. Sasa ninachokwenda kukifanya mimi ni kuondoa hizi ambazo zilikuwa zinakwenda kudisplay zile data zetu katika video iliyopita na kuweza sasa moja kwa moja kuzipeleka katika database. Sasa ili kuweza kuzipeleka katika database, kitu cha kwanza unatakiwa uweze kuinclude ile connection ya database yako kwenye faili hii ambayo inakwenda kuchukua hizo data kutoka kwenye form. So hapa mimi nita include kitu gani? Jina la faili yetu ile ambayo inakwenda kufanya connection ya PHP na database yetu. So db_connect.php. Faili hii ambayo tumetoka kuitengenezea connection ya database yetu ndio ambayo tunaiandika hapa db_connect.php. Then baada ya kuweza kuinclude connection file yetu, twende moja kwa moja sasa tukaangalie kama form imetumwa. Tayari tuliweza kutengeneza hii if katika video iliyopita, tuliweza kufahamishana. So hapa data zitaweza kupokewa na kuweza kuhifadhiwa katika hizi variable name, email, message, na tuliona faili hii inafanya kazi vizuri tu endapo ile form itakuwa submitted na data zilizomo zitaweza kufika moja kwa moja hapa. Sasa twende tukaandae SQL statement kuweza kuweka data kwenye table. Inatubidi tuweze kuandika SQL statement basi ili tuchukue hizo data zetu tukaziingize kwenye table yetu husika. Kila data ingie kwenye kolamu yake husika. So kuweza kufanya hivyo, wacha niweze kutengeneza variable ambayo itashikilia hiyo statement yetu ya SQL. Kwa hiyo hapa nitaandika tu stmt statement sawa sawa na ni variable jina lolote tu, nadhani tunafahamu hapa. So nitatumia ile con then dash. Vitu vyote hivi kama umeshajifunza PHP basi tayari utakuwa unafahamu kile ambacho nakifanya hapa. Okay, so insert into just SQL to statement ndio ambayo tunaiandika hapa, command yetu contacts. Contacts unakumbuka ni lile jina la table ambayo tumetengeneza kwenye database yetu ile ambayo tumeiita my_database. So contacts tutaweka hapa query yetu hii, so name, query ya kuweza kuinsert, email, na hizi ni zile column ambazo tumeziweka katika hii table yetu ya contacts. So email then message tutafunga kwa sababu hizi ndizo ambazo tunahitaji kuzichukua data hizi na kuziingiza kwenye table zetu. ID inakuwa ni auto increment na ile time inakuwa created at, inakuwa ikiingia tu katika database automatic inajiset time ambayo imefika huo ujumbe. So values kwa kuanzia tunaweka simple kama hivi, then baada ya hapo tufunge kwa semicolon. Tumemaliza SQL statement yetu. Sasa tuchukue hii SQL statement yetu stmt, tuibind hii bind underscore parameter, then tupitishe sasa hapa. So ya kwanza CSS takuelezea kile ambacho kinafanyika hapa katika faili hii kwa sasa. Dollar sign tunaita variable yetu ile ambayo imekusanya hiyo value itakayotoka kwenye ile fomu yetu ama hiyo data. So name comma, tuweke hapa email comma, dollar sign message. Hizi ni variables huku juu ambazo zitakuwa zinahifadhi hiyo data kutoka kwenye zile form zetu. Tunaenda tunazipitisha hapa. Okay? So baada ya hapo tayari imekamilika, tufunge kwa semicolon. Hii SSS inamaanisha all ni string hizi hapa ambazo tumezipitisha hapa. So baada ya hapo wacha tu execute sasa statement yetu hii. So if tengenezee if hii statement yetu stmt execute. Hivi vyote ambavyo naviandika hapa vina maana yake. Hiki ambacho kichoro na hii greater than sign ambayo unaiona, vyote vina maana yake, na natumai tunavielewa vizuri. Kama uvielewi, niambie katika sehemu ya comment, ili basi nije kuwaelekeza vizuri kile ambacho kinafanya hivi vitu. So p tuweke just style simple tu, tuweke sawa sawa, color nataka tuweze kupata ujumbe ambao utakuwa unaonekana vizuri. So tuweke green, ujumbe umehifadhiwa kikamilifu, lakini pia tuwe na else hapa endapo kama kutatokea shida yoyote. Else basi tuchukue ujumbe huu huu tupaste hapa, then tubadilishe hapo ujumbe huu tuweke red. Kama kutatokea shida yoyote, data zetu hazijafanikiwa kuenda, basi tuandike hapa kuna tatizo na tuangalie tatizo lenyewe litakuwa nini. Okay, so dot error. Sasa tufunge paragraph yetu, tayari tutakuwa tumemaliza hapa. Wacha tuondoe else hii ya chini, haina kazi, tuliitumia katika video iliyopita. Then tufunge statement zetu na connection yetu hapa tufunge. So stmt tutatumia function hii ya close, lakini pia tufunge connection yetu con close. Yeah, imeisha. Hakikisha unakumbuka kuweka semicolon kila mwisho wa statement yako. So baada ya hapo tutakuwa tumeweza kukamilisha kutengeneza hii connection katika faili yetu ya db_connect.php ya database yetu, lakini vile vile kuchukua data kutoka katika form na moja kwa moja kupeleka katika database kwa kupitia connection ambayo tumeifanya, tuna include katika faili yetu hii. So acha niweze kukuelezea kidogo ili uweze kupata picha kile ambacho kinakwenda kufanyika hapa. So tuliweza kuinclude kwanza mstari huu ambao tuliinclude file yetu hii ya PHP ambayo imebeba hiyo connection. So inatuwezesha sisi kuweza kutumia connection file bila kuweza kujirudia hivi vitu kuviandika tena. Instead ya kufanya hivyo, just tuna include file yetu tu hii, alafu tunatumia hiyo connection iliyopo. Then baada ya hapo tukaweka hapa if server request method sawa sawa na post. Hii just inakwenda kuhakikisha data inatoka kwenye form, tuliweza kuongelea kwenye video iliyopita. So moja kwa moja itatoka katika form hizo data, na kama imetoka katika form italeta jibu la true, zitaingia humu ndani. Humu ndani zitahifadhiwa humu katika hii variable ya name, itahifadhi ile ambayo inatoka katika input yenye ID hii ya name, Lakini email hivyo hivyo, na message tuliweza kuongelea hapa, sio kitu kigeni, kwenye video iliyopita tuliweza kuzungumzia. Lakini ukiachilia hapo, tupo na kitu kingine ambacho ni if hapa. Ukiangalia ya hii statement ambayo ni hii SQL statement yetu ama query yetu ambayo tulitengeneza, tulihifadhi katika hii stmt, ambayo kikubwa pia nayo inakwenda kucheki kama imefanywa execution hii query yetu na hakuna shida yoyote, itatoa ujumbe huu, ujumbe umehifadhiwa kikamilifu. Lakini kama kutakuwa kuna issue yoyote else, italeta hii error, kuna tatizo. Hapa katika kuandika SQL statement ama query, just tumeweza kudeclare tu hii ili iweze kuhifadhi hii statement yetu hapa stmt sawa sawa, na tukaweka tukavuta ile variable ya connection. Kumbuka hii hapa, kwa vile tumeinclude hii file huku, tuna uwezo wa kufanya nayo kazi. Then prepare query yetu, tukaweka insert, tunahitaji kwenda kuinsert hizo data ambazo tumeweka kolamu yetu hapa ya name, email, message. Itakwenda kupokea data hizo zitakazokuja. Name itaingia hapa kwenye name, email itaingia hapa kwenye column ya email, message itaingia hapa kwenye column ya message. Value tuliweka hii question mark question mark kwa sababu tunakuja kubind hapa, tumetumia njia hii ya bind, lakini vile vile una uwezo hizi ukaziweka hapa, lakini njia hii ndio njia ambayo ni nzuri kuweza kutumia. Then baada ya hapo, kwa hiyo hii ita execute hii query na tayari itafanya kazi vizuri, ita insert zile data ambazo zitakuja hapa kwenye table yetu, ile database yetu ambayo tuliita my_database kule katika PHP MyAdmin tulipokuwa tukitengeneza. Kitu kingine cha msingi hapa ambacho unaweza kukifanya ni kuweza kuweka hii function ya trim ama method ya trim ili kuweza kuondoa space zisizo na ulazima. Unaweza kuweka humu method moja hii ambayo inajulikana kama ni trim ikakusaidia wewe kuondoa space ambazo hazina ulazima, lakini acha mimi nisiweke kwa sasa, nitakuja kuonesha hapa muda sio mrefu jinsi gani ambavyo unaweza kuzitumia hizo, ni muhimu sana. Ama wacha tuweze kuweka mfano hii moja hapa ili uweze kuona hiyo trim inavyotumika. Kwa hiyo unafungua trim, unafungua bano lake, then unafunga huku, hiki hapa kinakuwemo ndani ya hiyo trim. Simple tu. Okay, trim inasaidia sana hii trim kuondoa space ambazo hazina ulazima. Kwa unaweza kutumia wakati ambapo una assign hizo variable zako kuzipa value ambazo zinatoka katika database, zile data ambazo zinakuja. Tumia hii trim, itakusaidia sana kuweza kuondoa vitu kama hivyo. So tuweke bano, alafu hii post itakuwemo ndani ya haya mabano yetu. Hii post inakwenda kuchukua ile data kutoka katika form tuliweza kuongelea pia katika video iliyopita. Close hizi zinafunga statement na connection ili resources ziweze kuachiliwa. So baada ya hapo tukirudi katika fomu yetu kwenye browser yetu, nataka nikuoneshe sasa kwenye table yetu kwa sasa, kwenye database yetu ya my_database, kwenye table ya contact kwa sasa hatuna data yoyote ile. Lakini tukirudi katika fomu yetu, acha tu refresh na tuweze kutuma sasa jina, mfano Mohammed, then email nitaweka hii hapa, ujumbe hello, okay, karibuni sana sana, tujifunze pamoja, just a message tu, okay. So sasa hivi nikisubmit, nategemea data zangu zije zipatikane katika hii database yetu kwenye hii table yetu hapa. ID ianze moja, name ije hapa Mohammed, email ije email iliyoingiza hapa, lakini vile vile message ije message yetu na created at ije muda ambao imekuja hii message, huu ujumbe katika hii contact tables. So acha niweze kusubmit. Ujumbe umehifadhiwa kikamilifu. Hii inaonyesha hakuna error yoyote, na tayari kwenye kodi zetu kama unakumbuka, tumesema ikiwa kama hii query yetu itakuwa executed vizuri bila shida yoyote na data zitakwenda vizuri kulingana na column tulizoweka bila shida yoyote, basi utoke ujumbe huu wa green ambao ujumbe umehifadhiwa kikamilifu. Ikileta shida yoyote ilete kuna tatizo, lakini sisi hatukuweza kupata hii kuna tatizo, tumeweza kupata ujumbe umehifadhiwa kikamilifu. So ukija katika database huku kwenye table yetu ya contacts, tuki refresh hapa sasa hivi tunategemea tuone hizi data ambazo zimetoka katika fomu yetu huku zimekuja katika database yetu moja kwa moja. So refresh and boom, tayari kama unavyoona imekuja ID ni 1, auto increment, name Mohammed, email mohammed@gmail.com, Message hello, karibuni sana tujifunze pamoja, na muda umewekwa muda automatic ule ambao message hiyo imefika katika database yetu kwenye table yetu hii. Very simple kama hivi ambavyo unaona, natumai na wewe utakuwa umeweza kufanikisha. Hiki ambacho tumejifunza leo ni kitu muhimu sana. Tumeweza kutengeneza connection, na natumai wale wote ambao walikuwa wanapata shida hawafahamu jinsi gani ya kutengeneza connection ya database na PHP. So moja kwa moja tumeweza kufanya hivyo kupitia hii file ya db_connect. Tumeweka mistari kadhaa tu hapa ndio ambayo inafanya connection hiyo. Then baada ya hapo tukaweka katika submit.php, ambayo faili hii kumbuka inaitwa kutoka katika fomu yetu ya HTML huku. Ukiangalia katika fomu yetu action tumepitisha hii file ya submit.php, method tumetumia post. So moja kwa moja akisubmit user baada ya kujaza hizi input na kuingiza data ambazo anahitajika kuingiza, akisubmit fomu hii itakuja moja kwa moja kwenye faili hii. Kwenye faili hii ikifika, zile data zitakuwa zimeletwa huku. So data ya kwanza katika ile input ya name alipojaza jina lake, ambapo ni hapa. Okay, acha nikuonyeshe jina hapa, name alipojaza, kuna hii email na hii message. Data za aina tatu zinakuja hapo. Kwa ikija hii name itahifadhiwa katika variable ya name, email itahifadhiwa katika variable ya email, message itahifadhiwa katika variable ya message. Baada ya hapo tayari tumetengeneza SQL statement ama query kwa ajili ya kuweza kuinsert data ambazo tunahitaji kuziingiza kwenye table yetu. Kuweza kufanya hivyo, tunatengeneza kwanza just a variable ambayo itakwenda kuhifadhi hiyo statement yetu, query yetu, na hapa ili kuweza kutengeneza hiyo query tunaita ile connection na database yetu ili tuweze kufika moja kwa moja katika ile table ambayo husika ama database husika tunayohitaji basi kuingiza hizo data. Kwa hiyo tunaita hii, na hakikisha unapoita hii umeinclude huku faili yako ya connection, kwa sababu bila hapo, bila hivyo hutoweza kufanya hivyo. Kwa hiyo connection yetu hii hapa tunaicall kwa kupitia hii con ambayo tulitengeneza huku katika faili ya connection, then tukatengeneza tuka prepare query yetu. Query yetu ni ya kuinsert. Kwa kama unahitaji kuupdate pia una prepare query yako ya update, unahitaji kudelete, tutakuja kuoneshana kama tutaendelea kujifunza jinsi gani ya kucheza na hizi data ambazo tayari tupo nazo katika database kutoka katika form zetu. Lakini vile vile unaona hapa katika values tukaweka question one question mark kwa sababu tumekuja kutumia hii njia ya bind param, na zipo njia tofauti tofauti ambazo zinatumika, lakini simple nimeona niweze kufahamisha kupitia njia hii, itakusaidia kwa haraka kuweza kuelewa. Then tukatumia hii statement hapa baada ya kuprepare query yetu ambayo itahifadhiwa katika hii stmt, then tukabind na tukapitisha hizo value ambazo zitakuja kutoka katika form. Variable hii ya name ambayo ni hii itabeba ile value itakayotoka katika form ya hii input ya kwanza hapa ya jina. So moja kwa moja itawekwa hapa. Kwa hiyo hapa hii maana yake itakuja kuingizwa katika column hii ya name, email itakuja kuingizwa katika column ya email, message itakuja kuingizwa katika column ya message. Na ndio maana katika database yetu huku tukaona zimepangika vizuri vile vile ambavyo inatakiwa zije kukaa huku katika table yetu kwenye database. Very simple, natumai umeweza kuona sasa database yetu hii my_database. Katika table yetu hii ya contact kuna hii row moja hapa ya huyu user ambaye ametuma jumbe yake. Wacha nikuoneshe tena, nitume kwa mara nyingine uone itakavyoweza kuhifadhiwa katika table yetu ile. So natumai huku umeweza kunielewa vizuri kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kama bado basi unaweza kunambia tuje kuweza kufahamishana zaidi. Kama kuna error yoyote umekutana nayo, niambie katika sehemu ya comment tuweze kusaidiana. Wacha kwenye fomu yangu nijaze tena hapa. Let's say niandike Juma name, alafu email, wacha niandike juma1212@gmail.com, then ujumbe tumeweza. Okay, simple tu, tumeweza, na click tuma. Kumbuka sasa hivi tupo na row moja tu hapa, ujumbe ambao umetumwa ni mmoja tu. So nikirefresh pia hakuna jumbe yoyote. Wacha niweze kusubmit sasa fomu yangu hii. Ujumbe umehifadhiwa kikamilifu. Kama connection itakuwa haipo, kuna shida, pengine XAMPP kuwasha hivi na hivi, kwa hiyo utaona hapo naletewa error hadi uhakikishe kila kitu umekiseti vizuri. So katika localhost sasa hivi nikirefresh katika hii table yangu ya contacts, unaona imekuja auto increment ID imeongezeka. Sasa hivi huyu amepewa mbili. Kwa hiyo hapa tunapata, unaona Juma yapo, email tumeweza, ujumbe ambao ameweka na muda ambao ujumbe huo umetumwa.
So natumai umeweza kujifunza. Kama kuna sehemu nimekuacha unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, pengine hujanielewa vizuri. Like video hii, share na wengine. Una maswali, una maoni, weka katika sehemu ya comment. Tukutane wakati mwingine. Natumai video ambayo itafuata tutakuja kuona jinsi gani ya kuzidisplay sasa hizi data ambazo zipo katika database yetu, kuzidisplay kwenye web page zetu. Asante sana.